Nitawapa moyo wa nyama, udongo uliye bora. Bwana Yesu asifiwe. Udongo uliye bora nitaondolea ile ya mawe, maana hata zile zilipandwa wapi? Kwa mawe, zilikauka. Nitawapa roho mpya, niondoe ile ilikuwepo, maana ile ilikuwepo ilikuwa iwezi zalisha, na maisha ni roho iliye ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho iliye ndani ya mtu ndiyo maisha. Kama roho ile waliweka ni ya kukutesa, wameipatia jina vile nimekuambia, utagrow just kulingana na ile roho wameiweka. Bwana niokoe. The name of, rudia hiyo maandiko.
A new heart I will give you.
Wacha isome na Kiswahili, soma.
Nasema hivi, nitawapa nyinyi moyo mpya,
Nitawapa nyinyi moyo mpya
nami nitaitia roho mpya ndani yenu,
na nitie roho mpya ndani mwenu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo
na nitoe moyo wa jiwe
ndani ya mwili wenu,
uliopo ndani ya miili yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
na niwapatie moyo wa nyama wa ufanisi. Haleluya! Yote iko katika mwili. Pale katika mwili ndipo atakapotoa, maana mwili una host the soul and the spirit, the heart is there. So kama iko corrupted, you cannot grow. Tapapana up, upside down. Nothing good. Namuomba Mungu atujalie tusivuke mwaka vile tuliingia hii mwaka. Hata kama tunajua kuchelewa, hata kama maombi haya tunaomba tukiwa mwaka unaenda, tunajua mtoto huzaliwa mwezi wa 9, miezi 9 ndio mama hubeba mtoto, si ni kweli? Ndio mwezi huo kisha anazaa. Naomba Bwana Yesu atujalie tusivuke mwaka vile tulianza hii mwaka. Bwana utoe moyo wa chuma waliouleta, ile mawe walioweka, na kwamba hakuwezi kukamea kitu kizuri, hakuwezi kukakua kitu kizuri. So hata ukianza hakitakuwa na mizizi. Kama ni biashara itakuwa na mizizi. Praise the name of the Lord. So itaishia barabarani. Spirit yako itaishi kuteswa, maana ni kuwekwa, iliwekwa na ikapewa jina. But the good news is, anasema, soma, that is the good news. Soma the good news. Umetoka katika Ezekia, usome 36 pale.
Inasema hivi, 36 26,
Soma pale, anasema
nami nitawapa nyinyi moyo mpya,
nitawapa moyo mpya
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
na nitie roho mpya. Sema Bwana Yesu, nakuomba nipe moyo mpya, ng'oa ndani mwangu umawe walioupanda.
Roho ndani mwangu.
Bwana Yesu, niondolee kila roho ambayo waliwepanda kwangu. Ninakuomba e Bwana, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hebu angalia Luka inasema aje 19. Nani ataniakisia hata? Manuel siku hizi unajua? Ndio niakisie. Leta. Just nione. Angalia kama ni 40, 1940 kama iko Luka. Thank you Jesus.
Inasema hivi,
Tunaweza malizia hapo tuombe. Soma.
akajibu akasema, nawaambieni nyinyi, wakinyamaza hawa,
Kajibu kasema, niwaambieni ninyi, wakinyamaza hawa
mawe yatapiga kelele.
mawe yatapiga kelele.
Yesu aulilia Yerusalemu.
Yesu akalilia Yerusalemu, wakinyamaza mawe, wale ambao maisha yao ilikuwa imekauka, wasiponiimbia wale ni sifa. Sifa haiwezi toka kwa mtu mwenye njaa. Wewe siona mtu mwenye njaa akisifu. Hata siku tumefunga siku ya tatu, siku ya kwanza na ya pili ndio inakuanga na changamoto katika kufunga. Siku ya tatu inakuanga na kauzoefu. Pata huyo mtu ambaye amefunga 24 hours, siku hiyo ya pili mwambie aimbe. Hata mkijaribu kuimba, atajaribu tu kung'ang'a, maana kwanza tumbo liko na njaa. Na iwe iwe sangwe, na hiyo iwe sangwe. Mwimbaji ataimbilia hivyo, naye ataimba na iwe iwe shangwe, na hiyo iwe. Maana miguu yake anasikia ni kama inatetemeka. Babu asitoi nini? Praise the name of the Lord. So mtu mwenye njaa, Daudi akasema siwezi imba wimbo wa Sayuni nikiwa nchi ya ugeni, sitaimba. Maana akiwa na njaa hawezi, ukiwa na taabu huwezi. Na wale wanajua. So Yesu akawaambia, kwenu kusipotoka sifa, nitainua mawe, nitang'oa ile mioyo ilikuwa imewekwa mawe, niweke moyo wa nyama. In other words, maana alikuwa amekuja kufulfill the prophecy. Niking'oa hiyo mioyo yenye ugumu ndani iliyopandwa mahangaiko, watasimama waimbe. Tupigie sifa hapa Emmanuel, sikuje huku. Watasimama waimbe, maana najua kama si Mungu mahali hapa singefika. Haleluya! Watakaa kama watoto siku ya sikukuu, si watoto wa mjini, wa mashambani, wale wamekaa bila kula chapati. Saa ile inatengenezwa, tulipitia hapo mimi na wewe, tulikuwa tunachukua mitungi inakuwa nini? Inakuwa drama. Na tunaanza kule kule Ukambani tunaimba Yesu nusyaiwe si wa Bethlehemu lote na mubango wa mowae. Ye, sijui kule mlikuwa mnaimba aje Golo, sijui Elisha na Njoroge. Kwetu tulikuwa tunaimba hivyo, yani Yesu amezaliwa kule Bethlehem na mfalme Herode anatafuta. Akinyi kwenu mlikuwa mnaimba hivyo na kijalio yenu. Praise the name of the Lord. Yeah. Kuna pata ngoma imejaa sifa. Maana kuna chapati iko mahali, kuna shibe. Praise the name of the Lord. Kuna shibe. Praise the name of the Lord. Lakini kama hamna, utapata huzuni kwa hiyo boma. Utaona mtoto ati anang'ang'ana na kuimba. Mutiso. Ndio kana boy. Ai. Mutindi naohi. Nyando meta mwana. Yaani Mutiso siende ufungue mbuzi. Hapana, siendi. Mutindi aende, umenituma sana. Lakini ngoja saa ile ya sikukuu chapati inapikwa pale. Mutiso, enda ufungue mbuzi. Hakuna swali. Ni aende afungue, maana anajua naweza fikisha nipewe kamoja. Hakuna hapo kupambana pambana. Naweza pewa moja. Naweza pitia hapo nikifanya fanya hivi. Mama. Ndio kamwe na ete boy. Sio nikatie kidogo nimeleta mbuzi. Hiyo mboma iko na shibe. Praise the name of the Lord. Moyo wa chuma uondolewe. Moyo wa mawe uondolewe. Moyo usioweza kumea kitu, usioweza kumea mbegu ya maana, Bwana uondoe. In the name of, sema Bwana Yesu. Fanya mkono hivi, sema Bwana Yesu. Moyo wa mawe toka kwangu, Pigia Yesu makofi mazuri. Sema Bwana Yesu, ile jina wananiitanga huko si yangu, hiyo ni yao. I cancel. Tumia kidole, sema I cancel. Kayo majina, I cancel them in Jesus name. Kuanzia leo majina yangu ni matatu, ni matatu pekee. Nayatumbukiza kwa damu ya Yesu, nayatumbukiza kwa damu ya Yesu, nayatumbukiza kwa damu ya Yesu. Shika kifua chako, umeshika. Funga macho yako, ni wewe unajiombea, usifungue ndio uone uko ndani. Ukifunga macho utaona na kule ndani. Angalia uone kama utaona moyo ukiwa umekaribiana na mapafu. Umeuona? Sema Bwana Yesu, moyo wangu kuanzia leo utamea, utamea matunda kuanzia leo. Baraka za Mungu zitamea kwa moyo wangu. Ewe Roho uliyetumwa kutoka kwa madhabahu za maadui zangu, na kuamuru toka uende. Umeleta kilio, kuleta mateso, kaweka viwango, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka kwangu, toka kwangu, kwenda kuzimu, kwenda kuzimu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, pigia Yesu makofi mazuri. Oh, tutaenda mbele zake Mungu. Sawa. Tukienda mbele zake Baba, nataka kuombe a new spirit, a new heart. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana, nipe. Umesema utaweka katika mwili wangu moyo mpya, utaweka katika mwili wangu a new spirit. Maandiko inasema, kuna maandiko inayosemanga nitawapa majina, nitakupa jina jipya. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana, naomba nipe jina la baraka. The name of Jesus. Thank you, Father. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, Bwana Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Isiyomea kitu, ile moyo ambao haiwezi zalisha chochote. Bwana Yesu niondolee, walinipasha hiyo moyo ili nisije kuolewa, walinipasha hiyo moyo.